Hello guys, leo tutajifunza namna ya kutengeneza biskuti kwenye jiko la mkaa. Kwenye bakuli utaweka mayai mawili. Baada ya hapo utaweka chumvi. Nimeweka chumvi kwa sababu sijatumia siagi, na siagi ninayotumiaga mara nyingi inakuwa salted, ndio maana nakuaga siwekagi chumvi. This time nimeweka chumvi, nikaweka na icing sugar. Kama hauna icing sugar unaweza ukatumia sukari ya kawaida ama ukasaga sukari yako. Nimeweka kikombe kimoja, nikachanganya vizuri mayai, sukari pamoja na ile chumvi kidogo. Utachanganya vizuri. Baada ya hapo nikaweka custard powder kijiko kimoja cha chakula, nikaweka na baking powder kijiko kimoja cha chakula. Baada hapo nitaweka unga wa ngano, nitaweka na maziwa vijiko kama vitatu vya chakula vya maziwa. Afu utachanganya vizuri kama hivyo. Pale utakapona kama hivyo imepelea, nitaongezea tena unga na niliongezea tena kikombe kimoja cha unga wa ngano, nikachanganya tena vizuri hivyo. Utachanganya vizuri. Ukimaliza hapo utatumia sasa mkono na hautakanda sana, utakuwa unachanganya tu vizuri, hautakanda, yani unga hautatokea ule mlaini, utakuwa kama unakatika fulani kama hivyo. Baada ya hapo nitaugawa kwa sababu nataka effect ya chocolate na kawaida. Kwa hiyo nimeugawa madonge mawili ambalo moja nitaichanganya na cocoa powder ambayo nimetumia.
Utapata hayo.
Kama una drinking chocolate pia unaweza kutumia. Nimetumia kijiko kimoja cha chakula. Jitahidi usiweke nyingi kwa sababu italeta ukavu kama utazidisha, itakuwa laini tena. Baada hapo utachanganya vizuri mpaka pale itakapokuwa imechanganyika vizuri na umepata ile effect ya kama chocolate, na pia itakuwa ina ladha ya chocolate. Baada hapo utakuwa na madonge mawili kama hayo, nitaweka pembeni, nitayafunikia. Nianze sasa kutengeneza shapes, na nitatengeneza shapes tofauti tofauti ambazo nitawaonyesha muweze kuona. Ya kwanza ndo hiyo, nitakata vidonge kama mnavyoona hapo kwenye video. Naweza nikashindwa kuelezea, lakini I hope kwenye kamera ama kwenye video hapo inaelekeza vizuri zaidi. Nitatengeneza hivyo vi round vidogo vidogo, afu nitavizungusha na nitaweka cha chocolate kimoja, afu nitavizungusha na hivi vya kawaida pembeni, utaviminya hivi vizuri kwa pamoja, then nitachukua toothpick nitatengeneza vialama nipate effect kama ya ua. Nimeshawahi kuonyesheni hii namna ya kutengeneza hizi shape, hii shape nimeshawahi kutengeneza, kwa hiyo leo tu nimerudia muweze kuona kwenye jiko la mkaa inavyotokea pia vizuri kama hauna oven. Baada ya hapo nitatengeneza tena shape nyingine. This time nimetumia hii karatasi ambayo ni vizuri sana ukiwa unaitumia wakati wa kutengeneza cookies kwa sababu hautatua kuwa unatumia unga kwa chini, kwa hiyo inasaidia pia kwenye kunatanata vile. Nimesukuma donge hili la chocolate na lile la kawaida, nitalikata lile ni shape, nilishape vizuri and then nitaliweka kama mnavyoona hapo. Nitaweka hiyo kawaida chini, nitaweka chocolate juu ili kutengeneza ili nipate mstari ulionyooka, kwa sababu natengeneza vimistari ambavyo vimenyooka viwe vina size moja ya kufanana, ili nipate shape ama style nzuri. Okay? Kwa hiyo nitakata hivyo kama mnavyoviona. Nitatengeneza hapo kishape kizuri cha kama draft, niseme ni draft, yes, cha draft ambayo imechanganyika. Kwa hiyo mtaona kama mnavyoona hapo, naika hapo juu ili nipate size ambayo ni sawa, ya juu na ya chini ifanane size. Okay, kama mnavyoona hapo sasa nitaweka ile ya kawaida pamoja ya chocolate, afu juu nitaweka chocolate na kawaida hivyo. Unaweza ukafanya tena ukapata mistari, yani layers kama tatu, hamna shida. Baada hapo nitaifunga vizuri na karatasi and then nitaweka kwenye fridge ipate baridi ama iwe ngumu kidogo ili niweze kuikata vizuri zaidi. Okay? Baada hapo nitatengeneza tena shape nyingine. Hiyo ilikuwa ni shape ya pili, hii ni ya tatu. Nitatengeneza nyingine, nitasukuma tena donge hivyo kama mnavyoiona. Nitasukuma hii itakuwa nyembamba. Yaani sio nyembamba sana lakini itakuwa nyembamba yani. Nitaisukuma kama hivyo. And then nitaiweka pembeni, afu utachukua ya chocolate tena na utaisukuma. Okay? Baada ya kusukuma hivyo utaziambatanisha zote kwa pamoja. Okay, taratibu jitahidi. Ukiwa unatoa kwenye karatasi uende taratibu ili isikatike. Utaweka vizuri kwa pamoja hivyo. And then utasukuma tena vizuri ili zishikane vizuri. Baada hapo tutaziviringita hivyo taratibu taratibu, then utafunika tena karatasi hivyo. Utafunika hivyo. Alafu baada ya hapo utaiweka kwenye fridge pia ipate baridi kidogo, then utarudi kwenye kuikata. Umeona hizi zote mbili nimeziweka vizuri kwenye fridge, nitatengeneza nyingine, shape nyingine ya nne.
Hii hapa nitatumia cookie cutter kama mnavyoona hapo, simple tu. Kama una cookie cutters unatumia. By the way, kama hauna cookie cutters na unashindwa kutengeneza shape, unaweza ukakata tu na kisu hizi za square, hizi za kawaida tu, hamna shida. Lakini nimetumia cookie cutter kama hivi mnavyoona hapo. Baada ya hapo, hii cookie cutter ina vile vidude vya kwa juu kama mnavyoona hapo, kuna kashape ka love. Kwa hiyo nitakata kwa katikati hivyo hivyo vizuri, alafu hivyo vi love nitaviweka juu ya hizi cookies ambazo ni za chocolate ili kupata effect nzuri pia. Nitaweka juu kama hivyo mnavyoona hivyo kwa juu hivyo. Nimeamua tu nitengeneze hivi, nimeona kwamba vinapendeza. Kwa hope so, by the way vinapendeza. Paka hapa, kama kuna shape yoyote kati ya hizi ambazo umeipenda, ningependa kujua, please comment hapo chini. Hii shape ya mwisho tunachanganya tu hivi, ni vile vipande vilivyobaki vyote kwa pamoja. Kuvichanganya pia vinaleta effect nzuri kama hiyo. Kwa hiyo nilichofanya nikazichanganya tu, lakini sijachanganya sana, nimechanganya tu ilete kama ile mabo mabo. Okay, then nitaizungusha pia kwenye karatasi kama hivyo, and then nitaipeleka kwenye friji kapate baridi kidogo kabla kukata. Baada ya kupata baridi kwenye friji kama dakika 20 kwenye friji, kama kwenye freezer dakika 2, yani isiwe ngumu, iwe kama hivyo ili ilete shape vizuri wakati wa kukata isiwe laini. Okay? Baada ya hapo utakata hizi shapes kama mnavyoona hapo. Utapata shape nzuri nzuri nzuri. Kama nilivyowaambia, ningependa kujua shape number 1, number 2, number 3, number 4, ipi ni favorite, ipi umeipenda zaidi? Comment hapo chini, ningependa sana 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 kujua. Kama mnavyoona hii ya mabo ndio imekuwa kama hivi mnavyoiona hapo, imekuwa vizuri sana. Okay. Kinachofuata nitachukua sasa sinia ama mfuniko, utapaka siagi kwa chini zisishike, and then utazipanga vizuri hivyo. Hakikisha moto wako sasa kwenye jiko umeshakoleza vizuri kama mnavyoona hapo, utakoleza jiko lako vizuri la mkaa, and then baada ya hapo tutatumia hapo, utacheza pia na moto, lakini utapunguza pia, huu moto ni mwingi sana, utaupunguza. Sufuria unaotumia jitahidi iwe sufuria nzito, umeona, yenye mfuniko ambao unabana vizuri. Nimeweka kichuma kwa chini, kama hauna unaweza kutumia jiwe ama vimawe ukaweka kwa chini ili isiende directly, ili isiungue, ni zipate muda wa kuiva. Okay, sijaweka moto wa juu, ambavyo sio lazima kama sufuria yako inabana vizuri, yani inaleta ile fukuto vizuri. Dakika 15 20 biskuti zako zinakuwa ziko tayari. Kuna watu wameshawahi kutumia hii recipe, nishawahi kuelekeza na wametoa na wamefanya hata biashara na biskuti zimekuwa nzuri nzuri. Ni wewe tu kuendelea kujitahidi na kuto kukata tamaa, kwa sababu inawezekana, na nakwambia inawezekana. Okay, kama mnavyoona baada ya muda biskuti hizo hapo ziko vizuri, zimeiva vizuri na ni tamu na ni crunchy. Nitakata moja muweze kuona kwa ndani ilivyo nzuri. Okay, kama hiyo hapo nitakata muweze kuiona kwa ndani. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama ni mgeni please subscribe. Kama una swali lolote na comment yoyote please comment hapo chini, tutajitahidi sana kukujibu. Kama kawaida tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.